Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Kumsalam. Jina lako nani wewe?
Kwa jina naitwa Mwaija Hassan, natokea Kisemvule.
Kisemvule sehemu gani?
Mpela.
Mpela. Hawajambo huko, asanteni sana. Na nitarudi huko mwezi wa 4, semeni insha Allah. Watu wa Kisemvule mwezi wa 4 tunatia timu pale, semeni insha Allah. Tena insha Allah. Insha Allah. Huyu mama ushawahi kupata mtoto wa kiume wewe?
Hapana.
Huyu ndo wa kwanza. Takbir. Aya, ulipoenda usarini ukaambiwaje? Sema usiogope, hata usikumbuke wala. Mwenyezi Mungu anatia wepesi. Ukaambiwa huwezi kujifungua ila kwa nini?
Kwa njia ya upasuaji.
Kwa njia ya
Ya upasuaji tangu mimba ikiwa na miezi 7.
miezi ikiwa na miezi 7. Mimba ikiwa na miezi mingapi?
Ina miezi 7.
Ukaambiwa utajifungua kwa nini?
Kwa njia ya upasuaji na mtoto alikaa vibaya.
Ulipokuja kwangu mimi nilikwambiaje?
Na mimba ilikuwa inatisha kutoka mwezi wa 4 nililazwa Mkuranga
Ulipokuja kwangu nikakwambiaje? Hautojifungua kwa nini?
kwa upasuaji.
Utajifungua salama. Mimi nilikwambia, sijakwambia hivi?
Uliniambia nitajifungua salama wala sio kwa upasuaji.
Allahu Akbar. Ulijifungua kwa upasuaji au bila upasuaji?
Bila upasuaji.
Usiseme yote ya mambo utaniliza. Nenda ukakae.
Takbir, takbir!
Pale tukatoka hapa nikafanyia dua. Pale tukatoka hapa nikafanyia dua. Uona mambo makubwa.
Mungu anaweza hawezi? Kaeni na imani zenu za mchongo.
Bismillahirrahmanirrahim. Huyu anaitwa Firdaus eh? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa la sharika lahu. Na anapenda dua mpaka analala. Mtoto huyu amesema Sheikh, kweli rangi ya kijani ni nzuri. Sasa mtoto anaongea huyo. Hata bismillah, Mwenyezi Mungu amkuze katika malezi yaliyokuwa mema. Nenda mama yangu inshallah. Aliyokosa mtoto inshallah Mwenyezi Mungu amjalie kizazi.
Asante Sheikh.
Hebu waambie neno hawa wanaokutizama. Waambie neno inshallah. Sikie meki. Watizame. Watu hawana imani na Mungu. Hebu waambie neno. Mama zako wenzako, kina mama wenzako. Yalla.
Wakina mama wenzangu naomba muwe na imani. Mimi sikuwa na imani kabisa kama nitakuja kubahatika kupata mtoto wa kiume. Kwa sababu nimezaa watoto wanne wote wa kike, wa kike, wa kike. Mpaka mume wangu mwenyewe alikata tamaa.
Mwingine ameuliza, hao wakike wote wameolewa?
Bado hawajaolewa.
Baada hawajaolewa.
Wengine wanasoma bado.
Wengine wanasoma. Inshallah Sheikh Bilal atamuuliza vizuri.
Namshukuru Sheikh Firdaus pamoja na timu yake yote.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Allahumma amin. Huyu alivyosema Sheikh Firdaus, Mungu amfanyie.
Mtazamaji wa Firdaus TV, bado tupo eneo husika kabisa la Firdaus Dua Center na tunaye mama ambaye amekuja ametuletea ushuhuda mkubwa kabisa kutoka kwa Sheikh Sharif Firdausi, makubwa ambayo amemfanyia.
Unatoa madawa hakuna. Sheikh Firdaus, mimi naomba tu Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Alipokuja kunikera, alipokuja kuniudhi, pale niliposema Mwenyezi Mungu akujalie wewe kufa mapema ukapata
Mama, asalamu alaykum.
Welcome sir.
thawabu yake.
Wakumbushe vizuri, umesema umetokea sehemu gani?
Semvule.
Kisemvule. Na hapa kufika ni mara yako ya ngapi kufika maeneo haya?
Mimi natembea watangulia kufa nani?
Hapa nishakuja hii zaidi kama mara ya 5 au ya 6.
Asante.
Mara ya 5 na 6. Kuna wengine ambao huwa wanasema, wanaotutazama sasa hivi katika Firdaus TV wanasema kuwa inawezekana dada amepangwa labda na shehe au na vijana wa shehe.
Naamini sana la ilaha illa Ambia shekhe, huwahi kufa ukakosa thawabu zako kwa Allah subhanahu No.
Hebu jaribu kuambia vizuri kitu gani, ushuhuda wako ni wa kweli au kuna mtu yote ambaye amepanga hayo mazingira?
Mwenyezi Mungu akuepushe bwana. Fanya kwa ajili ya Allah.
Hapana, mimi sijapangwa.
Fanya kwa ajili ya nani?
Kwanza mimi watoto wangu ndio walikuwa wakienda kwenye dua la Firdaus pale Kisemvule kwa Mzee Simba, watoto wangu ndio walikuwa wakihudhuria pale.
Usifanye kwa ajili ya mtu Fanya kwa ajili ya nani?
Wakawa wananiambia mama, tukienda pale kuna maji tunachukua, tukiyatumia usiku tuna hivi na hivi na hivi.
Usifanye kwa ajili ya shekhe nani? Wallahi inawezekana wewe useme thamani haya.
Nikasema ngoja na mimi niende. Siku hiyo ndo nikaenda pale.
Inawezekana wewe usione ubora na thamani ya haya.
Siku ya kwanza kabisa. Siku ndoenda pale ndo Firdaus alikuwa anafunga mkutano wake.
Unaambiwa toa, unaambiwa hiki, fanya hiki, unaona unapoteza muda.
Ndo alikuwa anafunga ni mwazara wake. Mimi nikasema kama mimi nimefika hapa na kama kweli Sheikh Firdaus, basi mimi kuanza leo siku zangu zisione tena, nikipata ujauzito nipate mtoto wa kiume.
Kila siku unakuja hapa, uchawi unapoingia si haraka sana kutoka. Kuna makubwa na kuna mazuri yanakuja.
Katika familia yangu sina mtoto wa kiume.
Ndio maana tukawachagua watu 200. Ndani ya watu 200 sasa hivi tumebakiza watu 56.
Na kweli nilienda pale, ilikuwa mwezi wa pili kama mwishoni, kweli sikuona tena.
50 na wakina mama wa kituo hiki nimechagua nyumba 6.
Baada ya kupata ujauzito kuna matatizo pale na pale, hapa na pale, lakini nikaja hapa kwa ustazi mwenyewe nikawa nachukua maji ya dua tu.
Semeni amin. Wakina mama mnaokuja hapa, mimi nakupendeni wallahi, natamani Allah huko mbeleni atufungulie.
Kwanza mimi nilikuwa nakuja kwenye dua tu, ustazi kwa kuonana naye. Nikawa nakuja kwenye dua la kila Ijumaa la wajawazito. Baada ya kuja kwenye dua la Ijumaa kila la wajawazito lile, baadaye nikasema kwa nini simuone shehe mwenyewe?
Tunaandika majina tufanye kusema sababu ndani ya mwezi huu tuko kwa Ramadhani, siku hiyo hiyo iftari pia
Basi Mwenyezi Mungu akajalia nikakutana na shehe, shehe akaniambia tu kwamba mimi nitakusaidia.
Ehe, tena aliniambia hela ndogo sana, akaniambia tu mimi nitakusaidia. Hata sikutegemea la uniambia, yani sikuzania kabisa. Basi baada ya kutumia dawa zile, Mwenyezi Mungu akajalia, nimejifungua nimepata mtoto wa kiume.
Na
Yaani sina mengi, yani nikisema mengi
umejifungua kawaida, umejifungua kwa operation?
kawaida.
Kawaida.
Ingawa nilipangiwa operation.
Ulipangiwa operation.
Mpaka siku ya mwisho na hospitali nilipangiwa, daktari ananiambia kabisa umekuja pale ni operation. Lakini Mwenyezi Mungu alinifanyia pesa, nimejifungua njia ya kawaida.
Kuna watu huwa wanaogopa wa kusema kwamba Sheikh Sharif Firdaus inawezekana vile anavyoonekana labda ni mtu wa gharama sana. Wewe upande wako, hebu watoe mashaka watu ambao wanakutazama sasa hivi. Ni shehe mmoja ambaye ana gharama kubwa sana au ni wa kawaida?
Hapana, hana gharama kubwa, ni kawaida sana. Mimi kwa sababu nilivyokuja hapa gharama aliniambia mwenyewe nilishangaa. Alinishangaa kabisa. Hata nikwambia ndugu mtangazaji mwenyewe huwezi kuamini, yani kawaida, na aliniambia naomba yani utoe kidogo kidogo, yani utakavyopata ndio utakavyotoa.
Wito sasa, unawapa wito gani kwa watu ambao wanakutazama, ambao wanatamani nao kuja kwa Sheikh Sharif Firdaus hapa Kongowe kwa Mkolea?
Mimi naambia waje, waje, waje wasiogope. Sheikh Firdaus hayuko hivyo watu wanavyofikiria. Hayuko hivyo kabisa. Yani anasaidia sana watu. Mimi nimekuja kukutana na watu wengi sana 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 ambao na matatizo, hata mimi nilikuwa nasema na unafuu.
Na jina umempa nani mtoto?
Jina lake Ismail.
Anaitwa Ismail. Jina zuri sana na shukrani sana dada. Bwana ni Heri Mpinga Shari kutokea Firdaus TV hapa. Tulikuwa tuna ushuhuda mkubwa sana. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kucomment pia channel yako kubwa kabisa ya Firdaus TV. Asante sana.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.